Ambao wana nembo ya JSM hawakuzungumza. Leo hii viongozi wa Simba wameenda kumchukua Jonathan Sowah, umeona, ambaye alikuwa ashanukia kwenda kuchezea Yanga. Kwa hiyo kile kitendo mimi kimenifurahisha, kwenda kuitoa picha ya nani, ya injinia, kwenda kuweka picha ya Mo, kwa sababu kinaonyesha kama yule Jonathan Sowah na injinia walikuwa washamalizana. Lakini sisi kwa sababu ni viongozi wa mafia, viongozi mafia Simba Sports Club, tumeonyesha umafia wetu, wameonyesha ukubwa wao dhidi ya viongozi wa Yanga. Siku zote Simba kama wanahitaji mchezaji, awe Yanga wamemaliza kumsajili, awe Yanga wanamhitaji, viongozi wa Simba hawajawahi kushindwa. Angalia Bernard Morrison, umeona? Angalia Bernard Morrison, Simba alifanya juhudi gani? Angalia Yusuf Kagoma, Simba alifanya juhudi gani? Kwa hiyo mimi naamini yule kitendo alichokifanya mimi kimenifurahisha na ni kitendo kizuri, lakini pia ni kitendo ambacho kinafanana na mzazi ambaye ameshindwa kumhudumia mtoto wake. Umeelewa? Yaani mzazi amezaa mtoto wake mpaka mtoto amepata mafanikio makubwa, mzazi anakuja kujipendekeza. Umeelewa? Sasa yule mtoto kalelewa na nani? Kalelewa na baba wa kambu. Leo hii mzazi mtoto anamuelewa baba wa kambu kuliko baba mzazi ambaye ni injinia. Yeye anamuelewa Mo, yule ndo alomtunza. Umeona? Na niwaambie tu yule mchezaji hatujapewa bure. Yule mchezaji hatujapewa bure. Wamuulize Mwigulu Nchemba, hela kaipeleka wapi? Kwa sababu Mwigulu Nchemba kapanda ndege kaenda kwa bosi Mo, wameenda kumaliza biashara. Sasa wao Singida pamoja na hawa ndugu zao wa Yanga Sports Club. Yaani Yanga ndio wamekuja juu kama mchezaji ni wao. Kwa hiyo wamuulize Mwigulu Nchemba, yule ndio mchezaji wa Mwigulu Nchemba, kama vile Faisal Salum. Huwezi kusema Faisal Salum kutoka Singida kwenda Yanga kaenda bure. Umeona? Kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa mtu. Jonathan Sowah alikuwa ni mchezaji wa mtu. Umeona? Kwa hiyo sisi tumemchukua mchezaji kwa miaka miwili, na niwaambie tu Jonathan Sowah kwa kipindi cha miaka 10 katika ligi yetu hajawahi kutokea forward kama Jonathan Sowah. Umeelewa? Kipindi cha miaka 10, usicheke ndugu yangu. Yaani mimi nakwambia ukweli, na kama uamini leo hii, kama hujajua nenda kafuatilia data za Jonathan Sowah. Umeelewa? Kuna forward gani kaja hapa msimu wa pili, yani raundi ya pili amefikisha magoli 13. Umeelewa? Wewe nitafutie mchezaji yoyote yule ndani ya misimu 10, kama kuna mchezaji kutoka nje kaja dirisha dogo na alafu anacheza timu ndogo. Umeelewa? Anacheza timu ndogo, hajawahi kuchukua hiyo timu, hajawahi kuchukua ubingwa tangu ianzishwe, na alafu huyo mchezaji anafikisha magoli 13. Yupo mchezaji huyo?
Bwana, niweke nukta hapa na nitakutafuta tena kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali.
Umeona? Kwa hiyo Jonathan Sowah ni forward ambaye ameshushwa.